Fullshangwe TV, habari zaidi.
2020 Januari tulikuwa tumepata hicho kibali, na safari yetu ya kwanza ilikuwa iwe tarehe 28 Machi 2020. Kwa bahati mbaya, kama mnavyojua, kulikuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 na nchi nyingi zilichukua hatua ya kupambana na kuzuia au kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu, ikiwemo serikali ya China, ikiwepo na pia serikali ya Tanzania. Na mojawapo ilikuwa ni kufunga anga au kuzuia kwa muda usafiri wa anga. Hivyo tarehe 28 tulikuwa tumepanga kwamba tuanze huo mwaka 2020, ikabidi tuahirishe. Na baadaye kidogo kukawa na ahueni. Nafikiri ilikuwa mwisho wa mwaka wa 2020 ambapo kulikuwa Novemba, tukatangaza tena Novemba 7. Nakumbuka kuna baadhi ya waandishi wa habari mlikuja tukazungumza hili, tulikuwa tumetoa matangazo. Lakini kabla ya kuanza safari hizi pia kukawa kumebadilishwa masharti ya kwenda nchini humo, nchini China, kwa nia hiyo hiyo ya kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo tukaombwa tuahirishe kwanza hizo safari, tusiende. Baadaye tena baada ya hali kuwa imekuwa nzuri na wakawa wameruhusu mashirika kwanza kwenda, lakini wakiwa wametoa masharti mapya. Na hayo masharti hasa yalihusu namna ya kupima wasafiri au wana namna ya kuhakikisha kwamba hawa wasafiri wanaokwenda kule hawawezi wakasababisha maambukizi kwa wengine. Kwa hiyo kwa China wenyewe walitoa kipimo cha kwao, tuseme kipo ni kipimo cha kitaalamu, lakini kwa nchi nyingine kilikuwa kifanyiki, IgM antibody test. Kwa hiyo wakatuambia lazima wasafiri wote, pamoja na kufanya vipimo vinavyotumika kikawaida duniani kote, waliongeza hilo sharti, lazima ufanye kipimo cha IgM antibody test. Kwa bahati mbaya hapa Tanzania kilikuwa kifanyiki, kwa hiyo ilibidi tujenge uwezo wetu kwanza wa kuwa na kipimo hichi kama nchi. Serikali ilijitahidi ikajenga huo uwezo, tukapata hizo mashine za kufanya IgM test. Na baada ya kupata hicho kipimo tulitangaza tena, kama mnakumbuka, kwamba tarehe 20 Machi ilikuwa tuanze. Tuliwaita pia, tukaja hapa tukaongea kwamba tunaanza kwenda China. Na tukapata vibali vyote, lakini lililofuata tukazuiwa tena. Na hili zuio lilitokana na kwamba serikali ya jimbo au ya mji huo wa Guangzhou ilisema kwa sasa hivi hawataongeza idadi ya safari za ndege kutokana na matakwa ya kudhibiti ugonjwa. Walijiona kwamba hawana uwezo mkubwa wa kuhudumia abiria wengi. Kwa hiyo hilo tena likatusababisha tuzuiwe kwenda. Sio sisi, huko kuna mashirika mengine yalipunguziwa safari, tulikuwa tunataka kwenda tukaambiwa tusubiri. Hivyo tukasubiri. Na sasa leo tumepata tena kibali hicho baada ya kufuatilia sana. Serikali ya China ilitupa kibali kwanza cha kuturuhusu kuanza kule kwenda China katika mji wa Guangzhou, lakini wiki iliyopita tumepata kibali cha ratiba. Unapata kwanza kibali kwa ndege yako kwenda, lakini inabidi upate kibali cha ratiba unayoiomba ili waweze kwa kweli kukuhudumia, wajue utafika saa ngapi, utaondoka saa ngapi, na wenyewe wajipange kwamba hizi ndege zinafika hapa, tutakuwa na uwezo wa watu kufika, kutakuwa na uwezo wa ndege kupaki, kila kitu kinachoendana na huduma za ndege na abiria. Kwa hiyo wakatukubalia, na sisi tulikuwa tumeomba tuanze tarehe 8 Mei 2021, kama mnakumbuka, hata kuwa kuna matangazo yalitolewa, kuna taarifa zilitolewa na baadhi ya mamlaka za kiserikali. Kwa kuangalia nafikiri swala hilo hilo kwamba uwezo wa kuhudumia watu Ukizingatia uwepo bado wa ugonjwa wa COVID-19, tulipewa kwenda mara moja kila baada ya wiki mbili. Na sisi tulikuwa tumeomba kwamba tuende mara moja kila wiki kwa kuangalia kwamba baadaye ndio tuongeze idadi ya safari, lakini tumeambiwa haya, mtakuja mara moja kila baada ya wiki mbili, na tuna hakika au tuna matumaini makubwa tutaongezewa, kwa sababu ratiba haitakuwa rafiki sana kwenda mara moja kila baada ya wiki mbili. Tunaendelea kuzungumza na mamlaka za usafiri wa anga huko China ili kwa kweli waongeze, lakini kuna masharti yanayoendana na kuongezeka huko. Kwa hiyo tutakuwa tunasafiri kila siku ya Jumamosi, tunaondoka Dar es Salaam Jumamosi alfajiri saa 11 na tutafika Guangzhou saa 3 usiku. Then ndege itaondoka saa 5 usiku huo kurudi Dar es Salaam na itafika Dar es Salaam saa 11 asubuhi siku ya Jumapili. Hiyo ndio itakuwa ratiba yetu, mara moja kwa wiki mbili, lakini tunaendelea kuzungumza na mamlaka watuongezee miruko zaidi kwa wiki, na ikiwezekana baadaye tuone ni uwezo wetu ni kiasi gani kupeleka abiria.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.